Hafla ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukomesha ukatili dhidi ya wanahabari, siku ambayo huadhimishwa kila tarehe 2 Novemba. Wanahabari hao wameandaa maandamano hayo ya amani jijini humo, wakishinikiza haki na usalama wanapotekeleza majukumu yao. Kwa sasa tunaungana ana kwa ana na mwanahabari wetu wa Mombasa, Quinto Wafula, ambaye ni mmoja kati ya waandamanaji. Hatupashe zaidi kulikoni Mombasa. Quinto?
Naam, shukran Sufufu mwenzangu, jinsi ambavyo umetaja, hii leo ni siku ya kuadhimisha vita dhidi ya uonevu wa wanahabari, na waandishi wa habari katika kaunti ya Mombasa hii leo wamejitokeza. Wote walio nyuma yangu ni wale ambao wamejukumika kuhakikisha kwamba Wakenya wanahabarika, vile vile viongozi wa eneo hili na wanaharakati wamejitokeza katika siku hii ya leo kuona kwamba haki za wanahabari zinazingatiwa. Wewe ni mwanahabari, tuanze tu na wewe, tueleze siku ya leo inamaanisha nini kwako?
Kwa majina mimi naitwa Charles Mgenyi na mimi ni mwandishi wa habari hapa Mombasa for 13 years, na siku ya leo kama waandishi inatuhusisha kuwa we need to fight for our space, we need to fight for our rights. Sisi Mombasa ni kuwa for very long time ama Wakenya na wale waandishi wamekuwa wakinyanyaswa na wakigandamizwa. Every election cycle nakuta kuwa waandishi wanasukumwa. 2013, 2017, 2022 tumeona hizi zikiwa pale vile. Tunaelekea uchaguzi wa 2027. Tunasema as journalists we need our space. Tunafaa kupewa space yetu kama waandishi, tunafaa kupewa space yetu kama wanahabari ku practice what you're supposed to do.
Aha.
Naam.
Naam, asante sana. Vile vile tuweze kusikia kutoka kwa viongozi. Tunaye seneta wa kaunti hii, vile vile tunaye waziri wa kaunti. Tuanze nawe seneta, siku ya leo yamaanisha nini kwako kama kiongozi?
Siku ya leo ni muhimu sana kwa sababu tunategemea zaidi wanahabari kuhabarisha wananchi na vile vile pia kulijulisha taifa matukio mbalimbali. Kwa hivyo uhuru wa wanahabari ni chombo muhimu sana katika demokrasia.
Kumekuwa na migongano kati ya viongozi na wanahabari, labda unaweza zungumzia vipi kuhusu swala hili?
Mara nyingi migongano ni kuhusiana na ni serikali na wanahabari, lakini sio kwa viongozi, kwa sababu viongozi mara nyingi wako upande wa wanahabari na wanapromote, yani wanazingatia uhuru wa wanahabari kutoa habari sahihi kwa wananchi.
Naam.
Kwa hivyo mara nyingi mivutano huwa ni ya serikali na wanahabari, lakini sio wanasiasa.
Naam, asante sana. Tuweze kusikia vile vile kutoka kwa waziri wa kaunti ya Mombasa, kiongozi. Kumekuwa na maswala kwamba wanahabari wanakuwa na migogoro na kaunti. Labda hii leo tunapoadhimisha siku kama hii ya leo, wewe kama kiongozi una maoni yapi?
Maoni yangu ni kusema kuwa wanahabari lazima walindwe, usalama wao ni muhimu na usalama wao ni muhimu kwa maendeleo ya hii nchi na demokrasia ya hii nchi. Migogoro ni hali ya ubinadamu, kutoelewana, lakini haimaanishi tunapigana. Tunakosoana kwa heshima ili tuendeleze nchi yetu mbele.
Naam, asante sana. Vile vile tuweze kusikia kwako mmoja kati ya wale ambao vile vile ni wanahabari na wameishi katika tasnia hii ya wanahabari. Anza tu kwa jina, utueleze katika miaka yako ya tajriba katika wanahabari, changamoto ipi ambayo umekumbana nayo ambayo hadi siku ya leo unakumbuka?
Kwa majina mimi naitwa Elkana Jacob, mimi ni kijana, ni kiongozi. Mimi kama mwandishi wa habari, actually mimi ndio victim kubwa sana kwa haya masuala ya kudhulumiwa kijamii, kudhulumiwa na states, kudhulumiwa na vyombo tofauti tofauti. Kwa hii siku ya leo ni siku ya waandishi, ni siku ya kuchunga mwandishi. Mwandishi si mhalifu. Tukilingana saa hizi tunaelekea upande wa uchaguzi mwaka wa 2027 ambao vijana wengi wamejitokeza, mimi nikiwa mmoja wao napigania kiti ya ubunge pale Nyali. Tunaomba tena, si kuomba, kutaka tunataka waandishi wa habari waheshimiwe. Wao ndio jicho la jamii, wao ndio jamii. Tupatiwe nguvu sisi kama vijana, tupatiwe nguvu sisi kama waandishi wa habari, tufanye kazi yetu kiuhaki na kiusawa.
Naam, asante sana. Vile vile unaweza kusikia kwako. Kwanza tu kwa jina, wanahabari ulianza mwaka gani na ni athari ipi ambayo umekumbana nayo kama mwanahabari ambayo hadi unaikumbuka?
Kwa majina naitwa Sofia Abdi. Niko na miaka 9 ndani ya tasnia ya uandishi wa habari. Na katika siku ya leo nitasema ni siku mojawapo ambao ni muhimu sana sisi kama waandishi wa habari, hasa ikilinganishwa kwamba ni siku ambao waandishi wa habari wanaweza kueleza jamii kwamba uandishi wa habari si uhalifu, na kwa hilo basi ni jambo ambalo kila mmoja anafaa alifanye. Tuko na viongozi, nafikiri tofauti ambazo ziko baina ya waandishi na viongozi Kwa wakati mwingi sana ni masuala ya kisheria, masuala ya utekelezaji na katika kuweza kuwepo pia ule uhuru wa waandishi wa habari ambao kwa wakati mwingine huwa unatatizwa kupitia asasi za kiusalama.
Asante sana. Kumaliza kabisa tuweze kusikia kwake mwanaharakati ambao amekuwa mbele sana, labda tuzungumzie siku hii kama ya leo.
Naam, kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Leo tuko na waandishi dunia nzima hususan Mombasa kucommemorate hii issue ambayo tunakuwa waandishi wa habari wanapata shida sana wakati wa kazi zao, na dunia lazima itambue bila waandishi wa habari hakuna ujumbe tunaweza pata. Demokrasia iheshimiwe, na bila wao hakuna demokrasia, bila wao hatuwezi pata information yoyote. Tanzania wamepata shida, lakini leo tuko hapa kusema kuwa wakome kuwadhulumu waandishi wa habari. Tuko pamoja na waandishi wa habari na ni haki yao kutoa matangazo bila kuogopa. That's all.
Asante sana. Hiyo ndio hali ilivyo mwenzangu hapa siku hii ya leo, wanahabari wamejitokeza kuadhimisha na kuhakikisha kwamba haki zao zinapata kuzingatiwa na vile vile wanapata kuona haki zao. Kwa hiyo kutoka hapa kaunti ya Mombasa ni maandamano, kisha kutakuwa na kikao ambapo wanahabari watajadili mbinu za kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na vile vile viongozi na asasi husika zinajukumika katika kuhakikisha usalama wa kitengo hiki muhimu katika jamii. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, katikati mwa kisiwa hiki cha Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Nam, shukran sana mwandishi wetu Quinto Wafula kutoka jiji la Mombasa, mkiangazia maslahi na vilevile haki kwa waandishi wa habari. Mtazamaji, waandishi wa habari ni kiungo muhimu cha kukupa taarifa ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine, na ni jukumu lako pia kuwalinda na vilevile kuhakikisha wanatunzwa wanapotafuta taarifa, kukujuza yale yote ambayo yanajiri karibu na eneo uliko. Mtazamaji.